Dadi Kolimba, mkuu wa wilaya ya Tanga. Kama ambavyo mnaona tukio la moto limetokea kuanzia majira ya saa 2 na jeshi letu la zimamoto wakishirikiana na vyombo vingine vya usalama wameweza kufika kwa muda na kuanza kuzima moto huu. Moto ulianza katika chumba kimoja ukaenea, na walikuwa wakijaribu kuzima kwa mara ya kwanza ukawa unaendelea kuenea, lakini jeshi la zimamoto na vyombo vyetu vya ulinzi tumeona ambavyo vimefanya kazi kubwa, lakini tukitumia magari mengine kutoka bandari, kutoka GDP, basi tumeweza sasa kuudhibiti na mnaona kwamba umedhibitika na unaendelea kuzimwa taratibu taratibu, na mpaka sasa hatujaweza kufahamu ni maduka mangapi yameathirika na moto, lakini thamani ya mali kiasi gani ambayo imeshaharibika mpaka sasa. Kwa hiyo tunaendelea ili tukamilishe mpaka baadaye au kesho tutakuwa tumeshafanya tathmini na kujua gharama ya thamani ya mali ambayo imeharibika mpaka sasa.
Kuna mali zozote ambazo labda umeziona hapa zikiwa zinaendelea kuokolewa au baada ya kuwa mmefika?
Ni chache sana watu walikuwa wakitoa vifaa vyao vya simu na vitu mbalimbali vya urembo ambavyo walikuwa wakijaribu kuchukua, lakini moto ulikuwa umeshaenea. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa wengi hawajaweza kutoa mali zao.
Labda mkuu wa wilaya, wanazungumziaje wao waathirika? Chanzo ni nini hasa ambacho kimesababisha moto huu?
Mpaka sasa hatujaweza kujua chanzo. Tumekuwa tukihangaika kwanza na moto tuweze kuuzima, lakini baadaye tukishafanya tathmini, fanya uchunguzi, tunaweza kutoa taarifa ya chanzo chenyewe cha moto.
Wananchi unawaambiaje sasa?
Wananchi waendelee kuwa watulivu wakati vyombo vya usalama vikifanya kazi yao. Uzuri ni kwamba tuna vyombo ambavyo vinafanya kazi kama ambavyo umeona moto ulikuwa mkubwa, lakini wameweza kudhibiti kwa haraka. Asante sana.
Bwana, hapa bado hatujajua chanzo kilianzia wapi.
Ndio.
Lakini tunashukuru Mungu, ilianza hapa nyumba hii hapa katikati, ndio zikafuata nyumba zote, nyumba iliyofuatia. Umeona bwana? Kwa hiyo cha msingi hapa watu wakapigia fire, wakapigia TANESCO, umeme ukazimwa, lakini bado kule ndani kwenye maduka Kuna magesi, kuna mitungi ya gesi, kuna mafriji. Kwa hiyo ina maana kila wanavyozima umeme bado unazidi kuwaka kwa sababu kuna mitungi ya gesi inalipuka. Na umeme unatembea chini kwa chini mpaka sasa ushafika tashirifu. Kwa hiyo cha msingi hapa naomba Mungu tu na nani zidi kuongezeka, zidi kuongezeka ili huu moto uzimwe. Na kuna mali nyingine watu wamefunga wengine maduka mapema, wameondoka nyumbani kwao. Ndio maana mali nyingine pia bado hazijatolewa. Na mpaka sasa hivi maduka ya simu ameungua, kuna mmoja tu akabahatisha kutoa, lakini bado mpaka sasa hivi umeme umefika baa tashirifu. Kwa hiyo tunachokuomba, tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu atujalie moto huu uweze kuzima.
Kwa mazingira ambayo yaliyopo, nyumba ambayo nyumba ishaungua, nyumba moja ishaungua yote, lakini bado inaendelea kuungua nyumba nyingine na nyingine nyingine. Ikiwa wanazima nyumba ambayo inaungua, nyumba nyingine ambazo kwa hazijaungua nazo zinateketea kwa moto. Sijajua hii wanachukua vipi tahadhari ya nyumba, baadhi ya nyumba. Kwa mwisho wa siku, kama tukiangalia, zitaungua nyumba zote za sasa karibu nyumba 8 au 9. Kwa hiyo ilikuwa baada ya nyumba ambayo imeungua moja, wakajitahidi kuzima moto moja na nyingine wajitahidi usiweze kuathirika baadhi ya nyumba nyingine. Lakini mpaka sasa hivi nyumba ambayo ishaungua ni nyumba ya tatu. Nyumba ya kwanza imeungua, nyumba ya pili imeungua na nyumba ya tatu imeungua, na bado moto haujazimwa. Na nyumba ya tatu ambayo inaungua sasa hivi ni nyumba ambayo ndani ina mafriji na mafriza ambayo ndani yake ina gesi. Kwa hiyo baada ya kuungua nyumba hiyo ya gesi, ninaamini kabisa nyumba nyingine zitaungua, sababu ndani mafriza ina mitungi ya gesi ndani. Kwa hiyo bado moto unazimwa, lakini bado nyumba zinazidi kuungua. Nyumba moja ishaungua yote, nyumba ya pili inaungua yote, na ya tatu inaungua sasa hivi, itaenda mpaka nyumba ya 5 au 7. Si kifanyike, lazima wanatahadhari kwamba nyumba ambayo imeungua waizuie isiungue na zaidi, na nyumba nyingine, wakati huo nyumba nyingine fire inaangalia nyumba, baadhi ya vitu nyumba nyingine isiungue. Lakini sasa hivi inafanyika, wanazima nyumba ambayo imeungua, nyumba ambayo haiungua haizimi. Kwa mtu wa siku nyumba zote zitaungua, na upepo nao unaenda kule. Upepo sasa hivi unaelekea kule. Kwa nyumba kile ambayo zikila kule, nyumba sasa hivi nyumba 4 inaungua sasa hivi.
Ni mfanyabiashara wa ile eneo la barabara ya 12 ambaye kimsingi nilikuwa na maduka mawili hapa. Tuseme nilikuwa na maduka mawili kwa maana sofa hamna tena kitu ambacho unaweza kukizungumzia. Kwa hiyo maduka yote kama mnavyoona hali halisi yameungua yote. Tumekaribisha umaskini kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo tunaweza tukalifanya hapa zaidi ya yote ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi binafsi naamini maisha tunatafuta, kwa sababu actually nilikuja Tanga sina chochote, nikapatia hivi hapa hapa. Kwa hiyo naamini kwamba vitapatikana kwa mifumo mingine endapo Mwenyezi Mungu atataka iwe hivyo.
Pengine chanzo cha moto ni nini mpaka sasa?
Yeah, of course na mimi nilikuwa nimetoka mazoezini, naingia naambiwa kwamba kuna hali ya hatari ya maduka yanaungua, ikabidi nitoke spidi kuja hapa. Baada ya kufika naona kweli kuna harufu, ikabidi tuende uani kila eneo kuangalia harufu inatokea wapi, lakini kimsingi hatukuweza kuona. Tulikuwa tunapiga simu kwa zimamoto lakini hawakupokea kwa wakati, ikabidi mimi niwashe gari kuwafuata, nikaja nao. Kafika basi ndio moto ulikuwa umeshika kama mnavyoona. Kwa hiyo kimsingi huwezi kugundua kwamba chanzo hasa kilikuwa ni duka lipi. Halisi otherwise ukisema tu labda itaonekana unabahatisha, lakini ile reality kabisa hauwezi kujua hilo.
Hivi ni mzigo wa kiasi gani ulikuwa kwenye maduka?
Of course ni mzigo mkubwa, mzigo mkubwa sana kwa sababu yani store zote tulikuwa nazo hapa hapa. Kwa hiyo ni mzigo ambao ni mkubwa sana. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na maduka mawili. Kati ya watu ambao tulikuwa na maduka mawili hapa nafikiri tuko wawili. Kuna bwana mwingine anaitwa Bernard, naye alikuwa na maduka mawili, na mimi nilikuwa na maduka mawili. Hao wengine tulikuwa na duka moja moja.
Unaona kule umekubali, yaani akizima huku kule kuna kubali. Sema huku kule kuna kubali.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.